Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Tarehe 17 Juni 2021 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa tuliweza kushuhudia mtanange wa kukata na shoka, ambapo mtanange huu uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Na kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kiliweza kumaliza kwa kumaliza na ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini moja ya tukio ambalo liliweza kuteka hisia nyingi za mashabiki, hususan mashabiki wa klabu ya soka Yanga, ni kuhusiana na uwezo ambao uliweza kuonyeshwa na golikipa machachari, golikipa namba 1 ndani ya kikosi cha Yanga anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata. Kwa upande wa Metacha Mnata hakuweza kuonyesha kiwango bora na ikawapelekea mashabiki kumzomea na kumtupia machupa ya maji na kuamini kwamba mchezaji huyo anafungwa magoli ya kizembe. Golikipa Metacha Mnata baada ya mchezo kumalizika aliweza kupandwa na hasira, kisha akaanza kuwafuata mashabiki wa Yanga na aliweza kuzuiliwa na baadhi ya wachezaji wa Yanga, bila kusahau aliweza kuzuiliwa na kocha wa timu ya soka Yanga Mohamed Nasreddine Nabi. Lakini kwa upande mwingine, wakati anapelekwa katika vyumba vya kubadilishia nguo, mchezaji anayefahamika kwa jina Metacha Mnata aliweza kuonyesha ishara ya kidole cha kati kwa mashabiki wa soka wa Yanga Sports Club, na mashabiki waliweza kuchukizwa, kisha wakataka wakae nje ya uwanja kumsubiria Metacha Mnata na Machacha akitoka aweze kuwajibu kwamba kwa nini aliweza kuonyesha ishara hiyo ya kidole cha kati. Lakini polisi waliweza kuingilia kati na kuwatawanya mashabiki wa Yanga. Lakini baada ya hapo tuliweza kumshuhudia Metacha Mnata aliweza kusimamishwa na uongozi wa Yanga kwa kitendo cha kuwatukana mashabiki wa Yanga, bila kusahau kuto kuzicontrol tempa zake ama hisia zake. Sasa siku ya leo tumeweza kupokea taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo shirikisho hili lina bodi, ambapo bodi hii inasimamia ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande wao wanapitiaga matukio ambayo yameweza kujitokeza katika mechi kisha wanatoa hukumu. Sasa ifahamike, mchezaji anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata, golikipa wa Yanga, ameweza kufungiwa michezo mitatu baada ya kuonyesha ishara mbaya ya matusi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Ifahamike Tanzania Premier League Board, yani ndiyo ligi ambayo inasimamia ligi kuu Tanzania, bodi ambayo inasimamia ligi kuu Tanzania bara TPLB, wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na imesema kwamba kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Juni 24, 2021 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na kufanya maamuzi yafuatayo. Sasa sisi tutaenda moja kwa moja katika mechi namba 279 ambapo mechi hii ilikutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Yanga na matokeo yalikuwa ni 2-3. Sasa barua inasema hivi: Timu ya Ruvu Shooting imepewa onyo kali kwa kosa la kuingiza gari la kubeba wagonjwa ambulance kwenye njia ya kukimbilia running track ikizunguka uwanja na kukanyaga baadhi ya nyaya za mawasiliano za Azam TV. Pia timu ya Ruvu Shooting imetozwa faini ya 500,000 kwa kosa la maafisa wake kufanya vurugu kwenye mlango wa kuingilia uwanjani na kuvunja mlango wa kioo. Vile vile timu hiyo imetakiwa kulipa gharama za matengenezo ya mlango huo. Lakini adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni namba 45 kifungu cha kwanza na 45 kifungu cha tatu ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini turudi katika kosa la Metacha Mnata. Barua inasema hivi: Golikipa wa Young Africa Sports Club Metacha Mnata amefungiwa michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuonyesha ishara ya matusi kwa mashabiki baada ya tu mchezo kumalizika, kitendo kilichosababisha hasira kwa mashabiki. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 39 kifungu cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Matukio yote yalitokea katika mchezo uliochezwa Juni 17, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa maana kwamba Metacha Mnata kwa sasa tutamshuhudia akikosa michezo mitatu kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kwa maana kwamba ataukosa mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2021. Lakini ukiachana hiyo, mpaka sasa Yanga hawajaweza kutoa tamko lolote kuhusiana na Metacha Mnata kwa sababu Yanga waliweza kumsimamisha kwa kitendo ambacho aliweza kukionyesha. Hebu dondosha maoni yako kutokana na adhabu ambayo amepewa Metacha Mnata, wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.